Yes, karibu tuzungumze yale ya kimichezo. Tunachokufanya ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha gonga alama ya kengele. Lakini kikubwa ambacho nataka ukifanye baada ya kusubscribe, nataka ucomment tu kwa kutumia emoji yoyote ambayo itakupendeza. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, tutumie emoji ya kijani na njano. Kama ni shabiki wa Simba, tumia emoji ya mnyama Simba Sports Club, iko pale wazungu wameiweka. Karibu tuzungumze ya kimichezo. Tuko na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports. Hapa tunamzungumzia Mandala Simba. Mandala, naona
Naangalia mechi hapa ya Yanga na Tabora Dakika 8 naangalia naweza kabla akarudisha magoli haya.
ndo kwanza uko dakika ya 8.
Ndio naangalia. Ila nashangaa mashabiki wa Yanga. Unajua kuna kitu kwa nini natafiti hii mechi?
Hapo
Natafiti yani kosa la Azam uwanja nini mpaka wahame? Yaani hapa mimi nachotafiti Azam kosa lao liko wapi?
Pichi iko vizuri naona.
Pichi iko vizuri.
Mistari haijafutika.
Uwanja huu ndo wamechukua ubingwa msimu ulioisha. Uwanja huu ndo wanapiga hata 5-5 wakaita 4G 4G. Uwanja huu 5G wanajiita Ndio uwanja mnalo umepanda. Sasa mimi ndo na sisi tulitukuta kweli si hata taifa. Lakini uwanja huu watu walipigwa 5-5 huu.
Huu ndo walikula nyingi.
Sasa ndo nachojiuliza Yanga yani wamegundua nini, wameona nini huu mpaka wahame huu uwanja huu?
Au kwa sababu ya ile video.
Hakuna. Wasitafute mchawi bwana. Wasiwasingizie Azam. Hata unaangalia hii mechi. Haya, hebu angalia atufanye. Haya, Aziz Ki tuseme Azam ndo amwambia Aziz Ki akose penalti.
Hapana. Au pichi na mabonde.
Swali tu. Azam ndo walimwambia Aziz Ki akose penalti?
Hapana.
Na kupelekea kidogo mbele mechi, angalia hapo. Kwenye goli la pili, ile goli la pili ile.
Hapo zile goli mbili walizofungwa. Baada ya kushenyeza.
Unamuona anakuja nani?
Skip.
Sawa. Unamuona hapa Diarra anafanya nini? Inapigwa penalti, yeye kashika shavu. Si ndio? Kashika shavu ipo katikati pale.
Alikuwa haamini.
Haamini ka penalti imekoswa. Hilo si la pili. Angalia kwa makini. Sasa wewe mechi kama hii unalaumu vipi Azam? Yaani Azam wamechezaje hii mechi? Unajua inafikia kipindi leo tuongee kidogo kimpira.
Tuongee.
Ushabiki tuweke pembeni.
Maana mimi nakujua mnyama kweli kweli.
Kuna muda unawacha ushabiki. Tufikie kipindi tukubaliane na matokeo.
Matokeo yetu.
Yanga walijipa ukubwa. Na kuna mtu anaitwa Mwalimu Yanga, mshikaji wangu sana. Walijipa ukubwa na niliona interview yake jana na chombo fulani cha habari. Akawa anasema kwamba wamepiga makofi baada ya mechi kufanya nini? Kumalizika. Si ndio? Baada ya mechi Kweli niliona mechi wamepiga makofi baada ya mechi kufanya nini?
Ule uliona lakini.
Kumalizika. Cha ajabu, maana kupiga makofi si mmelizika na matokeo?
Yaani kuna namna mlikuwa hamna namna.
Hamna namna, mmezidiwa sawa. Sasa mbona maneno tena yanatoka chini, mara sijui ameshirikiana na Simba, mara sijui Simba sisi tumechezaje ile mechi yao? Eti tuache kucheza mechi yetu na KMC tukacheze mechi ya Yanga. Tumeichezaje hiyo mechi? Au mimi uliniona Mandala Simba anacheza pale katikati. Haya tufanye ile penalti anayopiga Aziz Ki. Pale golini alikaa kipa wanne, alikaa Kamara, alikaa yule kipa nani, alikaa kipa Azam, alikaa kipa wanne. Hii Yanga kosa penalti.
Wanavyosema kuicheza mechi, sisi wanasema Tanzania tuna ile jadi yetu. Nyinyi na Yanga ni watani wa jadi. Wanavyomaanisha kwamba mmecheza mechi yao, mmeingia kimazingira.
Nisikilize. Mimi ni swala kila siku naliongea, mpira umebadilika. Football is mathematics and science.
Hesabu hiyo na sayansi.
Yeah. Kama unashindwa kupiga vizuri mahesabu yako, usitafute cha kusingizia. Yanga hajatupita si pointi 5.
Aliwapita.
Ulisikia kiongozi wa Simba wote anasema tumerogwa, si Yanga anatuchawia.
Wale wazee walitisha kikao wakasema nyinyi mnahujumiwa, na semaji akasema wazee wako sahihi, wasikilizwe, wana hoja.
Nisikilize.
Wakatangaza kusambaza sanda kwa kila refa.
Nisikilize vizuri.
Walichimba mkwala.
Wazee baada ya kuongea niliwasikiliza na Niliofuatilia.
Uliosikiliza Ulifuatilia. Uliwaelewa?
Wazee wana hoja na kuna sema wana hoja.
Wana hoja?
Na kuna sehemu hawana hoja.
Lakini hoja
Hoja ya msingi ya wazee ni GSM kudhamini timu nyingi kwenye ligi basi.
Lakini hata hujuma aliyolizungumza
Basi mimi siamini, hamna mpira wa hivyo bwana wewe.
Au amelipiza wazee Mandala.
Mpira hakuna baba, mpira science baba. Football is science and quadratic equation, statistical data.
And mathematics Ah, kudadadeki Mandala.
Wewe and statistical data.
Eh?
Una uwezo wa kucheza, yani tayari watu kwenye kitaalamu tunasema mimi kocha bwana. Lazima nilinge.
Mandala.
Lazima nilinge mimi kocha.
Umesomea.
Mimi na professional, mimi nimesoma na Gamondi darasa moja. Gamondi kafeli ule darasani, mimi nimefaulu.
Tema mate chini.
Ah, nisikilize.
Nakusikiliza.
Kuna kitu kinaitwa decline of performance. Kitaalamu sasa.
Huko ni kushuka.
Kwa uwezo tuseme hapa kitaalamu. Decline of nini? Performance. Yanga lazima wakubali kiwango kimeshuka.
Kwamba wameshuka.
Hatusemi kwamba Yanga kikosi chao kibaya.
Kizuri.
Siwezi mimi kuwasema. Siwezi Chama mbaya, Pacome mbaya, Aziz Ki mbaya.
Mzuri. Mzuri. Master mzuri.
Decline of performance.
Wameshuka.
Only. Na leo tunatumia kitaalamu, tunasema tunacho shabiki pembeni.
Sasa
Professional sasa natumia professional yangu. Yanga, na hii kauli nilishaisema mimi nyuma.
Na sio mara moja wala mara mbili.
Sio mara moja wala sio mara mbili. Hii kauli nilishaisema zaidi ya mara tatu, hii kauli nairudia mimi. Kinachomkuta Yanga kilitukuta sisi Simba. Tulichukua misimu minne mfululizo back to back, back to back, back to back. 4 years.
Mkajiona miungu watu.
Matokeo yake ikatukuta kikitu decline of performance. Simba ikashuka, Yanga akasajili, wakatupita. Wakaanza kuchukua wao ubingwa. Ni lazima wakubali decline of performance, wasianze kuwapa watu lawama. Wasianze kuwapa watu nini?
Lawama.
Lawama. Wasiwape mzigo wa dhambi Azam. Msimu ulioisha wamechukua ubingwa wao.
Pale pale.
Pale pale wanapiga tu 5-5.
Simu zikaita sana za Mudathiri.
Mudathiri anapiga simu muda wote, anatupigia sisi Simba. Tukubali.
Kiwango kimeshuka.
Tukubali kiwango kimeshuka. Aziz Ki ndo yule wa msimu uliopita.
Sura ni ile ile.
Yeye sasa uwanjani performance yake ndo ile.
Ulize wewe sasa. Kocha umesomea wewe Mandala umesema.
Aziz Ki mimi sasa hivi mfano nikicheza na Yanga.
Yeah.
Ile mechi kijili ni kijili kawapate kwa watu mdomo.
Mbaya. Mbona ndo nahamia kwa kijiji?
Na tumeona pengo la Kayoko. Kwenye mechi za Yanga, pengo la Kayoko nimeliona kwa kweli. Nimeona pengo la Kayoko shehe wangu.
Sasa tunazungumzia mbinu leo.
Mapengo mawili tu niliona mimi pale.
Ya kwanza
Baka na Kayoko. Yanga ndo mapengo niliyoyaona mimi. Narudia hii clip si mara tano, narudia Yanga. Msimu Yanga kichukua ubingwa, msimu ujao tutakuwa na refa kuchezesha mpira. Wote watakuwa wamefungiwa shehe wangu.
Msimu
Msimu kama Yanga atachukua ubingwa, msimu ujao ligi hamna. Marefa wote wamefungiwa.
Kwa nini?
Utanitafuta utaniambia Mandala ulisema wewe. Wewe utaniambia Mandala ulisema. Huu msimu Yanga akichukua ubingwa marefa hatuna. Wamefungiwa wote kwa sababu Yanga hana kikosi cha kuchukua ubingwa, decline of performance.
Sasa ikitokea Mandala tunaenda kwenye dirisha dogo.
Ngoja kidogo tutumie hesabu. Kama hujauliza swali lako tutumie kidogo hesabu. Tutumie kidogo nini?
Hesabu.
Hesabu. Yanga Simba kasare na Coast. Yanga akafungwa na Yanga.
Kafungwa na Yanga. Alama ngapi hizo? 5.
Kawaida ya ligi kuu, mtani akikupita hata pointi 2 kumkuta ni shida. Iwe Simba iwe Yanga.
Shughuli. Shughuli kweli.
Wewe shangae mwaka huu maajabu ndani ya wiki tatu tu pointi 6 zimepururuka pu. Wewe shangae iko kitu.
Nimeshangaa.
Ndio timu kubwa kutoka Tanzania pekee iliyotia aibu kufungwa na timu ndogo back to back. Back to back. Kwa nini sisi tunasherehekea wana Simba? Wewe waeleweshe wana Yanga waelewe hiki kitu. Hatusherekei kwa sababu Yanga kafungwa shehe.
Ila
Tunasherekea Yanga katia aibu kufungwa back to back na watoto. Inatolewa vizuri.
Na wale mashabiki unawaona wanaoshangilia Tabora awasherehekea kwa sababu kumfunga Yanga. Yanga tunawacheka, wamefungwa back to back na watoto. Timu inayogombania ubingwa haiwezi kufungwa back to back. Mmeitolea mfano Man City. Man City hawezi kuwa bingwa huu msimu. Mpira wa hivyo hakuna shehe. Mpira ni science and mathematics Quadratic equation and data server is football.
na data.
Hakuna mpira sio ni eti useme mpira sijui umeenda umeroga, zile mbwembwe tu, hamna cha kuroga ama cha nini. Kama mpira kuroga saizi Nigeria kwa mabingwa wa dunia. Kuna wachai kule mpaka anazuia ndege sipai. Mbona achukui ubingwa wa dunia?
Lakini ubingwa wa dunia
Hachukui ndege kule mpaka zinazuiliwa juu ya sipai Nigeria. Ubingwa wa dunia achukue. Mpira is science.
Data and mathematics.
Ukitaka kuamini ninachokwambia mimi, iangalie hii Simba. Tulifanya vibaya misimu mingapi?
Bwana mmemaliza.
Kama kweli mpira uchawi tungemwambia Mo sasa jinsi tungeenda kununua tukani Mo anashindwa kwenda kununua waganga Kigoma. Waje waroge tu tucheze vizuri.
Chukua Simba Wanga, chukua Kigoma, yani Nigeria.
Simba Wanga Tanga sangechukua waganga tucheze tumfunge Yanga tumfunge tungefanya hivyo sasa.
Ungeweza.
Kwa nini tumeenda kuleta kina Mavambo? Mzee Saidi anamuitaje?
Mabamba.
Mavambo. Sasa Mzee Saidi namuongezea hili neno. Kuna mtu eti Noma. Anaitwa Noma. Sasa mtu mzuri anapita kwenye chaki huyo. Anakuja kwenye chaki pembeni humu. Unamsahau Shabalala.
Bwana.
Unasahau kama kuna mtu anaitwa Shabalala. Uliza anaitwa nani?
Noma.
Naoma. Sio mtu mzuri.
Mandala.
Anapiga anakuja kwenye chaki, anakupiga hapo anakuslide hivi. Unaenda unapita hivi. Alafu anachungulia katikati anamwaga maji. Naoma.
Kweli noma ni noma.
Ile Simba nisikilize, narudia hii kauli. Nilishafanya interview ile siku ya mechi tulifanya kule.
Tulifanya.
Ile Simba hakuna mchezaji mbaya Simba. Simba mchezaji mbaya ni ukimtafuta sana mchezaji mbaya Simba ni umetafuta wewe alika Ahmed Ally ndo labda mbaya. Kwa sababu yani utafuta ya Simba mchezaji baba atakuwa Ahmed Ally.
Wachezaji.
Ile Simba na Ahmed Ally anafunga akicheza.
Acha bwana, semaji.
Wewe nisikilize.
Semaji la CAF.
Simba ina mbinu kwanza. Kila mchezaji wa Simba akafungiwa kifaa cha mashine. Kifaa cha mashine kimefungwa hapa. Anapotembea kokote mchezaji wa Simba tunamuona. Ndio watu tunasema mpira ni science.
Hata Yanga wanao.
Hawana bwana, Yanga wana maendeleo.
Wana babu yule hapa.
Kwanza afu Yanga kuna kitu nataka niwaambie nyewe Yanga. Jana nilisikiza interview ya Manara mpaka nimelia mimi. Nimejaza ndoo machozi.
Acha bwana.
Interview ya Manara nimelia, nimejaza. Na kama wajuu msimu achukui ubingwa baba. Yule Manara ukimuuzi ubingwa uchukui. Narudia hii kauli. Manara kijana wako Mandala.
Mandala. Mandala Simba.
Mandala Simba. Manara narudia. Mimi nakujua vizuri sana na wewe mimi ndo modo wangu. Katika wasemaji wa nchi na mkubali ni Haji Manara. Jana nilimsikiliza speech nimemuelewa kuna pointi moja. Jana kuna mtu anaitwa Mwalimu Yanga akatusema sisi hatuna CEO. Tuangalie timu gani inaendeshwa kiuni. Haji Manara na mkataba na Yanga kama msemaji. Na mkataba wake kataja mwaka unaoisha mpaka sasa hivi mkataba ndio unasoma. Wamemletea una amemsimamisha Haji Manara. Ni hivyo unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Manara kaingia kandarasi pale Yanga mkataba, na mkataba wake bado mpaka sasa hivi upo hai.
So alisema yeye bwana Mandala ngoje. Alisema yeye ana mkataba na GSM sio Yanga.
No, ulimsikiliza vibaya wewe.
Ha?
Manara aliulizwa kuna mtangazaji alimuuliza pale pembeni, mdada, ulikuwa na mkataba na Yanga? Sema mkataba wangu ninao mpaka kesho nasoma, mpaka akautaja mwaka mwisho wake na tarehe akataja.
Bwana.
Akasema anashangaa tu anaambiwa kwanza leo sio mfanyakazi wa nini wa Yanga. Akasema ulifuatilia, akamuuliza ulifuatilia kwenye, akasema mimi nishavuka level hizo, mimi kufanya nini kufuatilia. Lakini Manara ana uwezo kwenda mahakamani kwenye mahakama za kazi na bado Yanga kwa anatuma. Kwa hiyo Yanga ni bado klabu inaendeleshwa kiuhuni.
Acha bwana.
Yanga, narudia hii kauli, ni klabu inaendeshwa kiuhuni bado. Na hii kauli nairudia tena, nairudia ili watu waielewe. Ili Yanga iwe na rais inatakiwa mchakato ukamilike. Ili Yanga iwe na rais, cheo cha rais, cheo cha urais, mchakato fanye nini? Ukamilike. Yanga hujakamilika mchakato bado. Je, cheo cha urais kimetoka wapi? Sisi watu tumesoma baba, tuna madigrii ya masheria kichwani humu, madiploma.
Naweza nikakuchanganyulia mambo ukazimia hapa. Unazimia shehe wangu. Manara anaki. Kwa hiyo Yanga bado wanaendelesha klabu kiuuni. Naweza nikakuuliza maswali. GSM anakuja Yanga au Engineer Hersi kaja Yanga kama mfadhili wa klabu
Mfadhili. Anauza jezi.
Mara ya kwanza kama yeye ndio GSM image. GSM ni engineer. Anakuja mara ya kwanza Yanga, au nakosea?
Kweli.
Image. Baada ya kuona tobo la kupiga hela akatokea haribu GSM, akajionyesha, engineer akajiuzuru, akagombea nini? Urais. Nielewe fact hizo. Alikuja kama GSM mdhamini, akajiungua, akagombea cheo, yeye ni rais wa nini? Wa Yanga. Simba na Yanga ni klabu za wanachama. Narudia hii kauli. Haki ya mwanachama inapatikana vipi? Je, injinia atabezi kwenye maslahi ya GSM? Injinia atabezi kwenye maslahi ya wanachama? Magoma sasa hapo ndio unamuelewa pointi zake. Nani anakuja hapo?
Magoma.
Magoma sasa hapo. Kama una dimbili uelewi vitu, lazima usomee sheria, uwe na fact.
Mandala mtu hatari.
Uwe na nini? Na fact. Mwalimu Yanga, najua una elimu kubwa, kuna vitu unavijua vingi, ila unazidi kupokubala baadhi vitu unapotosha. Jana uling'ang'ania mahoja ambayo ina msingi, oh Simba si hawana CEO, si CEO hawana. Simba ndo klabu ya kwanza kusajili cheo cha CEO kipindiko Yanga hawana. Si ndio? CEO wetu muda sisi uongozi wetu sisi unaenda kisasa. Muda umefika, umeisha, katoka, tunafanya mchakato, tukamleta yule, mchakato unaendelea, tumleta nani? CEO. Sawa, Simba haina CEO. Sifa ya klabu yoyote duniani, sifa ya kwanza kuwa na uwanja wa mazoezi. Nadanganya uongo kweli?
Kweli.
Yanga wana uwanja wa mazoezi?
Avic Town.
Sio kwao shekhe, wamekodisha. Kama unavyoona wanavyolipia kule Azam, huku ndo kule wamekodisha, sio kwao. Nataka unitajie uwanja wa GSM au uwanja wa Yanga wa mazoezi. Mimi nakutajia tuna Mo Arena ambaye Mo ni mdhamini wa timu gani? Nataka mnitajie uwanja wa ulioandikwa engineer au GSM au uwanja wa Yanga wa mazoezi. Avic Town wamepanga sio kwao. Ni timu ambayo haina hata kiwanja cha mazoezi. Alafu unajiita timu kubwa. Yanga ni timu kongwe, sio kubwa. Timu kubwa haiwezi kukosa kiwanja cha mazoezi. First team lazima iwe na nini, na kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Yanga hawana kiwanja cha mazoezi.
Yanga Afrika.
Siwezi kuita timu kubwa. Na wewe ushakwenda Bunju kule, Mo Arena?
Nimeenda.
Vipo viwili, kimoja kipo huku, kimoja. Vingapi vipo?
Bandia na nyasi.
Umeelewa vizuri eh? Viwili vipo huku na huku. Kama tuna mechi kwenye mechi nyasi za bandia, mazoezi kwenye bandia.
Kama kuna mechi
Asilia huku. Umeona sasa mechi za kisasa. Na mashabiki wetu wanaangalia wachezaji bure, ukienda bao unaangalia bure. Napiga makofi. Kiufupi Simba tuna uwanja kasoro mabenchi tu ya kukaa. Na muda wote tunaweza kuzungusha mabenchi na tukacheza mechi pale. Kwa sababu ile pitch unaona pale ndio pitch ya wapi? KMC. Pitch unaona pale ndio pitch ya wapi? Ya Chamazi. Yanga hawana kiwanja. Unasema CEO wakati sheria namba 1 ya timu hiyo na kiwanja cha mazoezi una, wewe unajiita timu kubwa. Yanga ni kama timu tu ya watu wamejokota tu Ilala hapo, wamechukua wanaenda kucheza sodo. Ndani mfano wa Yanga kama timu imejokota Ilala kwenda kucheza sodo. Kuna muda lazima tukubaliane na ukweli. Tukubaliane na nini? Na ukweli. Simba sisi ni wakubwa. She, Simba sisi ni wakubwa.
Timu kubwa, sio kongwe tu.
Timu tofautisha kongwe na kubwa. Yanga ni timu kongwe.
Lakini
Simba timu kubwa. Vitu viwili tofauti.
Mnasiona mna uwanja wa mazoezi.
Tuna CEO, tuna uwanja wa mazoezi na bado timu yetu inaendeleshwa kiwanachama. Tuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na tuna mwenyekiti upande wa wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga msitafute mchawi. Tume review mechi sasa hivi, tumeona madhaifu yenu mengi, msianze kutafuta wachawi. Diarra alitoka nje ya goli kabisa, kwa goli la pili kauli iliangalia. Sasa utasema Azam ndo amemtoa kule amemleta huku. Diarra.
Sasa ilikuwa penalty inapigwa angekaa
Ndio nakuuliza swali wewe sasa, kama kipa wewe una akili, umeenda unadaka mpira, unakaa unaliacha goli wakati watu wanapiga penalty, kuna kukosa, kuna watu wanapiga counter, ujiulize hilo swali.
Unasingizia Azam, Azam wameroga bana. Wamekuroga Diarra kwa kae mbele.
Lakini Mandala wanasema kwamba wao wanadai kwamba huenda nyinyi mmewafanyia ubaya ubwela. Nyewe ile slogan ya ubaya ubwela mmeifanya bwana. Tabora hawajamiliki mpira hata dakika 10 lakini wameondoka na mabao matatu.
Kuna kitu tumekisoma, elimu ametupa si Tabora. Kuna elimu Tabora sio ametupa. Ile kwa sema Yanga tunaifungaje, tumegundua ili ukitaka kuifunga Yanga kuna kitu kikifanya.
Unafanyaje?
Rudi nyuma. Yanga wachezaji wako wazee washa drop. Wavute hivi nyuma. Waje nyuma hivi. Kama wakushambulie. Wewe unapiga counter, kufunga counter wale wazee hawezi kukimbia.
Sio kwa sababu alikawana mabeki bwana Mandala.
Wewe baba beki nani?
Jobu hayupo.
Jobu nani? Kwa nini? Kwa nini unataka Wala wakacheza nani?
Baka hayupo. Kwa sababu pale Sentafu alicheza Aucho ambayo ni kiungo lakini alicheza kama beki baada ya kuumia Aziz Andabwile.
Kwa hiyo Baka ana nini? Kwa hiyo Baka Sawa, Baka ana mtu wa pili wake.
Nani ana kadi? Baka pia. Si ndo Andabwile aliumia?
Andabwile.
Si ndo aliumia?
Kwa hiyo timu ili iitwe timu kubwa, unatakiwa hata kama wachezaji wako wawili wameumia namba moja, bado pengo lisionekane. Ili tukuite timu kubwa, kama kweli wewe mkubwa, tuone sasa ukubwa wako. Yaani pale Yanga tunakuwa kuonyesha nini? Ukubwa wake. Simba si sometimes unaweza kukaa benchi wote kwa wanapo benchi kina Mavambo wote wapo kwenye benchi, wote wamekaa benchi na mtu anakula tatu.
Afikiri sawa.
Yaani wote unakuta benchi. Wako unajua sasa leo anakufunga nani? Hapo mbona unamkuta benchi, Shabalala benchi. Si.